Nihubiri na mvua. Kwa hiyo nilimwambia hata Mungu, chagua, nihubiri na mvua au nihubiri bila mvua, au niache kuhubiri inyeshe mvua. Akasema nakuelewa, ikinyesha utahubiri, isiponyesha utahubiri. Sasa hebu nizuie, maana wale ambao wana imani watabaki, wasiokuwa na imani watafanya. Ndio maana Mungu alikuhurumia. Haleluya kanisa, haleluya watu wa Mungu. Nataka niwaambie, msitegemee akili zenu katika maisha yenu, msitegemee elimu zenu katika maisha yenu, msitegemee nyumba mlizo nazo, msitegemee magari, usitegemee ndugu yako aliye tajiri kwa sababu ana fedha sana. Unasema mimi mkinifanya kitu chochote, ndugu yangu ana hela. Nani ana hela zaidi ya kina Mengi hapa? Kina Mengi walikuwa na hela, wako wapi? Kina Mengi alikuwa anasaidia watu, ameondoka. Kina Kanumba walikuwa wakipita, wamealikwa, wakifika watu wanakanyagana wanakufa. Lakini wako wapi? Imebaki historia. Ukiingia kwenye mtandao unaangalia Kanumba anaigiza na kina Ruru, lakini hayupo. Kina Michael Jackson walicheza wakanengua, lakini hawapo tena. Alo, wakacheza wakaigiza misukule sijui nini, wameondoka, wamemezwa nao. Umesalia wewe na mimi. Tunachokisubiri ni nini? Tunachokisubiri ni nini? Hatujui lini tutaondoka. Nikakutana na mama moja, nikamwambia Yesu ananiambia okoka leo. Yule mama akaniambia mimi siwezi kuokoka mchungaji, nitaokoka hata kesho. Alipoenda alipolala kafa. Napigia simu yule mtu uliyekutana naye jana, amefanya nini?
Amekufa.
Haleluya. Na kwenda mbio, nasikia ya kwamba huyo jamaa asija kakata tamaa ya kuhubiri Injili, acha niende nikamtie moyo.